Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Yunus aya nambari 84 ndio tunaondokea hapo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wakala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Baada ya Musa alayhi salam kuwaona watu wake wamepata hofu ya kukamatwa na Firauna baada ya kuvuka, baada ya kufika katika ile bahari, wakaona pakwenda hawana, wakiangalia nyuma Firauna anakuja na askari wake, wakawa na hofu kubwa, wakajua wamekamatwa kama ilivyosemwa katika baadhi ya sura, sema falamma tara aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Walipofika pale katika bahari ile, mikutano ya bahari zile, walisema watu wa Musa, tumekamatwa. Musa akawaambia kalla, hapana, hatuwezi kukamatwa. Inna ma'i rabbi sayahdin, hakika pamoja nami yupo Mola wangu atanielekeza. Lakini wao kama wao walijua tayari wameingia mkononi. Kwa kuliona hili Nabii Musa kwamba watu wake weshaanza kuogopa na hofu kubwa, basi wakala Musa, Musa akasema kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, in kuntum amantum billah, ikiwa kweli nyinyi mmemwamini Allah, basi ondoweni hofu, fa alaihi tawakkalu, juu yake yeye peke yake ndiye mtegemeeni, in kuntum muslimina. Lakini ikiwa kweli ni wanyenyekevu, ni Waislamu, basi acheni huo woga wa kuanza kupaparika, mtegemeeni Allah. Allah atatuelekeza pakwenda na hawezi Firauna kutushika. Wakala Musa, Musa alisema, ya qaumi, enyi watu wangu, in kuntum amantum billah, ikiwa nyinyi kweli mumemuamini Allah kweli kweli kabisa, si uongo, basi fa alaihi tawakkalu, juu yake yeye mtegemeeni yeye, mtupieni yeye kila jambo lenu, muachieni yeye. In kuntum muslimina, lakini mtafanya hivyo ikiwa nyinyi kweli ni Waislamu wa kweli. Wakala Musa alayhi salam, akasema Musa alayhi salam liqaumihi, kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, in kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi mumemuamini Allah, imanan haqa, imani ya kweli, fa ala Allahi wahdahu, basi ni juu ya Allah pekee, i'tamidu, mtegemeeni. In kuntum muslimina, ikiwa kweli nyinyi ni Waislamu, fatawakkalu ala Allah, ikiwa ni Waislamu kweli, basi mtegemeeni Allah. Mkifanya hivyo, yadfau ankum sua, atakuepusheni na ubaya wowote ule, atakukingeni. Wayajlibu lakumul khair, na atakuleteeni khairi, hamtafikwa na baya. Qala Musa liqaumihi, akasema Musa alayhi salam kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, in kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi mmemuamini Allah, haq imanan haqa, imani ya kweli kabisa, fa ala Allahi wahdahu, basi ni juu ya Allah pekeye, i'tamidu, mtegemeeni, in kuntum muslimina, ikiwa nyinyi kweli ni wanyenyekevu, ni Waislamu.
Ikiwa ni Waislamu kweli, basi fatawakkal ala Allah, mtegemeeni Allah, mtegemee Allah. Mkifanya hivyo, yadfa'u ankum sua, atakukingeni na ubaya wowote. Wayajlibu lakumul khair, na atakusogezeeni mambo yenye khairi na manufaa na nyinyi. Basi walipoambiwa vile wakaitikia, fakalu, wakatekeleza walichoambiwa, wakasema ala Allahi tawakkalna, juu ya Allah tunamtegemea. Rabbana, mola wetu, la tajalna fitnatan, usije ukatuingiza sisi katika mikono ya maadui hawa, ukatufanya sisi kuwa ni fitna, ikawa ni mtihani, wakatuadhibu katika mikono yao. La tajalna fitnatan, usitufanye sisi kuwa ndiyo shabaha ya kuadhibiwa, ni fitna liqaumi dhalimina, kuteswa na watu madhalimu. Yaani ni kwamba wanamuomba Allah awaepushe asije akawaingiza mikononi kwa Firauna, kwa sababu wakiingia mikononi mwa wale kwao itakuwa ni fitna kubwa, wataadhibiwa, na katika adhabu mateso inategemea, wanaweza wasiweze kudumu katika imani. Mtu ukaacha imani yako kwa sababu ya mateso. Kwa hiyo anamuomba Allah kwamba asiwajalie kabisa kuwaingiza kwenye mikono ya madhalimu wale. La tajalna fitnatan, usitujalie sisi kuwa ni fitna, yani kuteswa. Liqaumin dhalimina, tukawa sisi ni watesaji wa watu madhalimu. Fakalu, wakasema rabbana, mola wetu. Fakalu, wakasema ala Allahi tawakkalna, juu ya Allah tunamtegemea. Rabbana la tajalna fitnatan, mola wetu usitujalie sisi kuwa ni fitna, kuwa ni mateso. Liqaumi dhalimina, wa kuteswa na watu madhalimu, usitujalie katika hali hiyo. Faajabu Musa alayhi salam, wakamuitikia Musa alayhi salam. Fakalu, wakasema ala Allahi wahdahu tawakkalna, juu ya Allah pekee tunamtegemea. Alafu wakamuomba wakasema, rabbana, mola wetu, la tusallit alaina dhalimina, usiwasalitishe juu yetu madhalimu. Fayuftinuna, wakatuadhibu an dinina, kutokana na dini yetu. Au fayuftinuna, wakatufitini an dinina, kutuachisha dini yetu, bitadhibi, kwa kutuadhibu, walqatl, na kutuua, walighrah, na kutudanganya. Faajabu Musa alayhi salam, wakamkubalia wakamuitikia Musa rehma na amani juu yake. Faqalu, wakasema ala Allahi wahdahu tawakkalna, juu ya Allah pekee ndio tunamtegemea. Rabbana, mola wetu, la tusallit alaina, usitusalitishie juu yetu dhalimina, madhalimu, yani ukawapa nguvu wakatukamata sisi. Fayuftinuna, watatufitini hawa, watatuachisha an dinina, dini yetu, bitadhibi, kwa kule kutuadhibu, watatuadhibu mpaka tuiache dini yetu. Walqatl, na kutuua, walighrai, na kutughururi, yani kutudanganya. Kwa hiyo usituingize mikononi mwao. Wanajina birahmatika min alqaumi alkafirina, tuokoe. Wanajina, tuokoe ya Rabbi, birahmatika, kwa rehma zako, min alqaumi alkafirina, kutokana na watu hawa makafiri. Wanajina birahmatika, tuokoe sisi kwa rehma zako, min alqaumi alkafirina, kutokana na watu makafiri. Jamani, kuingia mikononi kwa watu kama hawa ni shida. Wakhalisna birahmatika, tuokoe sisi kwa rehma zako, Rabbana, mola wetu, min aidi, tuokoe, kututoe kwenye mikono, kaumin Firauna, mwa watu wa Firauna, alkafirina, ambao ni makafiri. Fakad istabaduna, kwa sababu hawa walishatufanya watumwa sisi huko nyuma. Wa adhauna, weshatuudhi sana, bitadhibi, kwa kutuadhibu, kututesa, walqatl, na kutuua, weshatuuaua sana. Kwa hiyo usitujalie kuingia katika mikono yao hawa. Wakhalisna birahmatika, tuokoe sisi kwa rehma zako, Rabbana, mola wetu, min aidi, kutoka kwenye mikono, kaumu Firauna, ya watu wa Firauna, alkafirina, ambao ni makafiri. Situingize mikononi mwao hawa, wakasitupata kabisa, kwa sababu hawa wanaadhibu tunawajua sisi. Fakad istabaduna, Weshatufanya watumwa huko nyuma, weshatufanya watumwa sana. Wa adhauna, na weshatuudhi sana, weshatufanyia maudhi sana. Bitadhibi, kwa kule kutuadhibu na kututesa, walkatl, na kutuua, usituingize tena kwenye mikono ya hawa, wakatuendelea kutufanyia wanatufanyia. Anasema Allah, wa auhaina ila Musa, tukafungua wahai kwa Musa wa akhihi, na ndugu yake Haruna, tukawambia sikilizeni nyie, antabawaa, watengenezeeni, antabawaa, watengenezeeni, likaumikuma, watu wenu, bimisra, katika mji wa Misri, buyutan, watengenezeeni majumba. Waj'alu buyutakum, yafanyeni majumba yenu hayo, kiblatan, ndiyo sehemu ya kuswalia. Waj'alu buyutakum, yafanye majumba yenu kiblatan, ndiyo sehemu ya kuswalia, au yafanyeni majumba yenu muyaelekeze upande wa kibla katika kujenga kwenu, yani katika Baitul Maqdis. Halafu mukishajenga majumba hayo, wa aqimu salata, simamisheni sala, swalini humo, kwa sababu misikitini hakuswaliki. Kiswali ukionekanwa na Firauna na askari wake utakiona kilichomtoa kanga manyoya. Kwa hiyo Allah anawaambia swalini majumbani mwenu. Halafu hivyo mnaswali majumbani, wabashiril mu'minina, wabashirie mema waumini, kwa maana iko siku watashinda na wataswali nje hadharani kabisa, jambo ambalo mtu anaweza akaona si kweli, kwamba jinsi wanavyoadhibiwa wakionekanwa tu wafanya ibada kinyume na zile ibada ambazo Firauna na jeshi lake aziridhia, yanawafika mateso, yanawafika kuuliwa, yani mpaka hawawezi kuswali. Allah anawaambia swalini majumbani mwenu. Halafu mateso yale eti wabashiriwe mema kwamba iko siku inshallah mutaswali hadharani. Ni kitu ambacho unaweza ukaona kama kwa hali ya mazingira ilivyo, unaweza ukaona hilo jambo unaona litachelewa sana, lakini ambapo Musa wabashirie mema waumini ya kwamba watashinda, watawashinda maadui yao, na haya mambo ya kujificha ficha yataisha, iko siku. Wa auhaina ila Musa, tukafungua wahai kwa Musa wa akhihi, na ndugu yake fi Haruna, tukawambia antabawaa, watengenezeeni au wajengeeni, likaumikuma, watu wenu, bimisra, katika mji wa Misri, buyuta, wajengeeni majumba, watengenezeeni majumba. Waj'alu buyutakum, halafu muyafanye haya majumba yenu mnamoishi, qiblatan, ndiyo mufanye sehemu ya kuswalia, kwa maana swala zenu swalini majumbani mwenu, msitafute balaa bure mkenda huko mkatoka kwamba lazima mkaswali misikitini wakati mazingira ni magumu. Maanake hii ni swala za kifichoficho jamani, eh? Jamani, kawaida ya historia huenda ikajirejea. Historia inakwenda inajirejea, inaondoka halafu inarudi. Zama za Firauna alikuwa anaua watu, watoto wachanga, wanaume, akiua wanaume. Zama za Makuraishi wakaua watoto wachanga vile vile, lakini wa kike wao, kwa sababu mtu akizaa mtoto wa kike anajisikia aibu. Tuko pamoja eh? Zama za Musa au hizo za Firauna, watu walikuwa wakiteswa na kuuliwa kwa sababu ya kuamini dini yao, kumuamini Mola wao, kuamini dini ya sahihi na kuamini Musa. Wanateswa mpaka wanauawa kwa sababu hawakubaliani na dini ya waheshimiwa waliokuwa nao, yakiwafika mauaji, yakiwafika mateso. Hivyo hivyo Ilikwenda mpaka hali wakaangamizwa wale waovu, watu wakaabudu kisawasawa walivyotakiwa kuabudu. Zama zingine zilivyokwenda, kwa mfano ilipokuja zama za Muhammad, vile vile watu walikuwa wanafanya ibada kwa siri katika nyumba ya Darul Arqam bin Arqam, kama twakumbuka. Wanajificha, mtu mmoja mmoja anachomoka, wasi hawafuatani, na wakishamaliza kuswali kufanya ibada, kama amekwenda kusoma, kutoka vile vile ni kuchomoka mmoja mmoja, kuchungulia, hakuna mtu, chup, mtu anachomoka, ya kujificha. Ukionekanwa vile vile unafikwa na mateso na unaweza ukauawa. Tuko pamoja eh? Na hata zama zetu hizi jamani, haya ishatokea eh? Kuna watu walikuwa wanaswali wapi? Ndani, sikukuu, lakini kwa sababu watawala wana sikukuu yao na wanaotawaliwa wakawa na sikukuu yao, kwa mujibu walivyosoma wakaona sikukuu ni hii, tofauti na ile ya waheshimiwa. Ilikuwa kazi kubwa jamani, waliokuwa hawajakuta hayo wajalie, waombe Allah yasiwakute. Lakini sie wengine tushachezea mabomu ya machozi sana sana tu. Maana kumbuka pale msikitini pale kwa Sheikh Mselem pale Uwelezo pale, ilikuwa pamoja na hivyo, lakini hakuna siku hapaswaliwi pale. Ilikuwa ikifika sikukuu pale lazima kwanza shekhe akakae ndani kwanza akose maandazi kidogo eh? Anawekwa ndani kwa dakika kadha, kwa masaa kadha, alafu wanatolewa. Wanakuja pale watu piga mabomu mpaka ndani mle. Wanaopigwa mabomu wanafanyaje? Wanaswali. Na wapigaji wala si makafiri, ni Waislamu. Lakini hiyo ni baada ya kuwa tayari ishaanza uko nyuma. Kabla ya hapo watu walikuwa wanaswali wapi? Majumbani mwao. Idi yaswaliwa na watu watatu wanne, na hutuba kimya kimya, wasikia wao tu alhamdulillah, si ya kufunga bomba eh? Sasa katika mazingira kama yale unaambiwa wewe ambaye unawaongoza wale wabashirie kwamba iko siku inshallah yote yatafanyaje? Yataisha. Na kweli alifika pahala akafanyaje? Yameisha. Lakini katika hali kama ile ukiambiwa yataisha, huwezi kuamini, utakubali tu kwamba haya, lakini moyo wako utaona na hata kama yataisha mimi nitakuwa siyaoni, labda pengine wajukuu ndo watakuja kukutana na hayo. Umeyaona na wewe mwenyewe pia. Kwa hiyo hii katika zama za Musa alayhi salam walikuwa wanaadhibiwa kwa kufanya ibada, kwa kuswali. Allah akawaambia Musa na Haruna, watengenezeni majumba na majumba hayo ndio yafanyeni misikiti ya kuswalia, yani mswali majumbani. Hapa jamani, tunajifunza kitu chingine kwamba hata kama jamani ukijiona niko kwenye haki katika lile nilifanyalo, lakini wakubwa wamechaga, nafahamika eh? Wakubwa wamechaga kiasi ambacho sasa kutapatikana hayo ya mambo ya kupigwa na kuadhibiwa na kuuana, hakuna haja. Watu waswali wapi? Majumbani mwao. Akitokea mtu akwambia sasa nyewe wanafiki bwana, hamna imani, toke. Haiko hivyo kwamba lazima utoke ukapigwe rungu au vipi? Yani Uislamu ni dini iliyokamilika, ni dini ambayo anasema fitratallahi alladhi fatara an-nasa alaiha, ni dini ya kimaumbile ambayo Allah amewaumbia watu. Maana yake inaenda dini ambayo iko flexible, inamnyumburuka, inamfuata muabuduji kwa mazingira aliyonayo. Ukiwa na mazingira ya amni, unaambiwa lazima swali msikitini, tena pafungwe na bomba, adhana itolewe, watu wote wasikie, jamani mwaitwa huko mkaswali. Lakini mazingira yakiwa magumu ya hivyo, mnaswali fattakullaha mastata'tum. Uwezo wa kupiga bomba hatuna, tukipiga itakuwa shida, tutaadhibiwa, tunaweza tukapata mauaji. Basi hata zama za Mtume sallam waliadhini kwenye vibuyu mpaka kusilimu kwa Saidina Omar kama sikosei, ndio anawakuta watu wanaadhini kwa kuficha ficha, auliza kwani vipi?
Naambiwa tuogopa Omar wewe. Anasema bwana sikiliza, kwani si dini ya haki? Hebu niambie kwanza, au hii dini haiko sawa? Iko sawa sawa. Wewe si mtume? Mimi mtume kweli kweli. Basi na apande mtu juu. Hiyo habari ya mtu ataleta shida, hiyo habari si kazi yenu, niachieni mimi. Kwa sababu yeye alikuwa anajua ni yule alikuwa fani yake ni ulinzi jamani, eh? Kwa sababu kila mmoja na specialize yake. Omar katika fani yake ilikuwa ni moja kubwa ni nini? Ni ulinzi. Kwa hiyo anajua masuala ya ulinzi nitafanyaje. Wewe panda juu, piga kelele huko, piga sauti kubwa, masuala ya watu kuja kuadhibu na hivi na hivi, ilo suala niachie mie. Na kweli watu wakapiga cha kupiga, hakuna ambacho kilitokea. Watu walibakia tu kusema itakuwa kesha tutoka fulani. Kwani hata siku ya kuhama watu walihama kwa kujificha, lakini yeye inasemekana alitangaza mchana, kaenda mpaka kwenye maskani za jamani, mmewatesa mliowatesa, watu wamekimbia, wameacha mali zao, wamekimbia wakaacha. Mimi naondoka siku fulani saa fulani, njia yangu nitapita pahala fulani. Anayetaka kumwacha mke wake kizuka anisubiri huko. Wanasema Waswahili hawakusoma hata namba eh? Wanamjua nani? Kwa hiyo wanaambiwa waswali majumbani mwao, na sisi ikifikia, Allah asitujalie tena kufika huko eh? Lakini kama mathalan imefikia hapo, hakuna ulazima kwamba lazima ushindane, lazima uende ukafanyeje. Kama kuna njia ya kupita ambayo si ya kupigana marungu, basi pita njia hiyo. Uislamu unapenda amani jamani eh? Haupendi vurugu kabisa. Kwa hiyo anasema wa auhaina ila Musa wa akhihi, tukafungua hai kwa Musa na ndugu yake, tukawaambia antabawa liqaumikuma, wajengeeni au watengenezeni watu wenu bimisra, katika mji wa Misri, buyuta, majumba, waj'alu buyutakum, yafanyeni majumba yenu kiblatan, ni kibla kwa maana sehemu ya kuswalia. Wa akimu salata, mswali humo, mswamishe sala. Wabashiril mu'minina, wabashirie mema walioamini ya kwamba watashinda na yote maudhi yatafika siku yatakimbia, wao ndio watakuwa watawala. Wa auhaina ila Musa wa akhihi Harun, tukafungua wahai kwa Musa na ndugu yake Harun alayhi salam, tukawambia anikhtara, wachagulieni, watakhidha, na muwatengenezee, liqaumikuma, watu wenu, bimisra, katika mji wa Misra, buyuta, watengenezeni majumba, liibadati llahi wahdahu, kwa ajili ya kumwabudu Allah pekee. Wasayiru buyutakum, yafanyeni majumba yenu, mutawajiha, mutajihatun ila jihati alqibla, yawe yameelekea upande wa kibla, yani Baitul Maqdis ndio kibla chao kilikuwa eh? Alafu waatu bisalati kamila, humo sasa mulete sala kamili. Wa akhbir ya Musa, waeleze ewe Musa, almu'minina, waumini, bima, kile ambacho yasuruhum, kitawafurahisha, min nasrillahi, kutokana na nusra ya Allah, wa taayidihim, na kuwapa nguvu wao, wa ihlaki aduwihim, aduwahum, na kuwaangamiza maadui zao, wastikhlafihim fil ardhi, na kuwafanya wao ndio makhalifa na kuwatawalisha wao katika ardhi, katika nchi. Wa auhaina ila Musa wa akhihi Harun, tukafungua wahai kwa Musa na ndugu yake Haruna alayhi salam, tukawambia anikhtara, chagueni, watakhidha, na muwatengenezee, likaumikuma, kwa watu wenu, bimisra, katika mji wa Misra, buyuta, manyumba, liibadati llah, nyumba hizo kwa ajili ya kumwabudu Allah wahdahu, peke yake. Wasayiru buyutakum, muyaelekeze muyafanye majumba yenu hayo, mutajiha, yawe yameelekea, ila jihati alqibla, upande wa kibla ambao ni Baitul Maqdisi. Waatu bisalati kamila, na mulete humo swala kamili. Wa akhbir, waeleze ya Musa, ewe Musa, almu'minina, waumini, bima yasuruhum, waeleze mambo ambayo yatawafurahisha, min nasrillahi, yani ushindi na nusra ya Allah, wa taayidihim, na kupewa nguvu wao, wa ihlaki aduwihim, na kuangamizwa maadui zao, wastikhlafihim fil ardhi, na kutawalishwa wao katika ardhi, kwamba watakuwa wao watawala. Wakala Musa, Musa akasema kwa hasira kabisa, maana wafika pahala shekhe, unateswa na unakuwa uhuru huna katika jambo ambalo la haki yako, haki ya Mungu ambayo umepewa wewe, umeamrishwa na Mungu ufanye. Watokea binadamu wakakuletea shida, wakakuzuia, ambao Allah kawapa mamlaka, inatia hasira. Basi nani Musa akasema, Rabbana, Mola wetu, innaka, hakika wewe, ataita Firauna, umempa huyu Firauna kusudi, wa malaahu, na hao waheshimiwa wenzake, zinatan, umewapa mapambo, wa amwala, unawapa na mali, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Rabbana, Mola wetu, liudhillu, umewapa mali makusudi ili mwisho wake wawapoteze watu. Lamu hii wanasema lamu la aqiba, lamu alaqiba, liyudhillu, yani inaonyesha mwisho kwamba umewapa mali na mapambo, yani umewapa mali, mwisho wake, yani matokeo ya kuwapa mali hii imekuwa liyudhillu. Ndio wanatumia badala ya kuwa wamepewa mali hizi wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wamepewa walichopewa, wamshukuru Allah, waitumie neema ile vile alivyotaka Allah, wao waitumia neema ile kuwapotezea watu na kuwazuia watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umewapa kusudi liyudhillu an sabilik, ili wawapoteze tu katika njia yako. Rabbana, Mola wetu, tumis ala amwalihim, vuruga, angamiza mali zao zote. Washudu ala kulubihim, piga muhuri kwenye nyoyo zao. Fala yu'minu, wasiamini tena hawa, hatta yaru aladhab alalim, mpaka waione adhabu yenye kuumiza. Yani sasa Musa kakasirika, anamwambia Allah, hawa wafanya wanachokifanya kututawala na kutuadhibu na kututesa na kutuua na kutuzuia kufanya ibada, kinachosababisha ni zile mali na starehe ulizowapa. Sasa Allah anachokuomba, anaomba dua hizi mali zao zote Allah aziangamize, wawe hawana kitu, jeuri itaondoka. Halafu baada ya kuangamiza mali zao haijatosha, anasema washdud ala qulubihim, nyoyo zao zifanye ngumu, yani kutokuamini hivyo hivyo, yani wasiamini tena hawa. Yani Musa hataki tena waamini. Huko nyuma kesha walingania sana waamini, sasa hataki tena naye waamini. Sema piga muhuri kwenye nyoyo zao wasiamini mpaka waone adhabu. Hapa anakusudia mimi, kwa maana wakiona adhabu ndo ile imani ambayo ya Firauna haileti nini? Haileti faida. Maana yake anakusudia hawa, ya Rabbi, mpaka ila kiyama hawa wasiamini tena, hawa wakapate adhabu, ndio adabu yao hawa. Fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim, wasiamini mpaka waione adhabu. Na mtu akishaona adhabu, kuamini pale adhabu ushaiona, imani hiyo haisaidii. Na kweli Firauna alipoiona adhabu aliamini, lakini imani yake haikuleta matunda. Hakuna imani ya wakati kama huo ikasaidia. Wakala Musa, akasema Musa, Rabbana, Mola wetu, innaka, hakika wewe, ataita Firauna, umempa Firauna wa malaahu, na wenzake waheshimiwa wa wenzake, zinatan, umewapa mapambo, wa amwalan, na mali, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Rabbana, Mola wetu, liyudhillu an sabilika, matokeo ya mali hizo ndiyo sababu ya kuwapoteza watu katika njia yako. Rabbana, Mola wetu, tunachokuomba, tumis ala amwalihim. Na Musa asema hivi, mwenzake huku amin. Nani? Haruna eh? Tumis ala amwali, futa mali zao, manake angamiza mali zao. Washdud ala qulubihim, zifanye ngumu nyoyo zao kuamini, manake piga muhuri kwenye nyoyo zao. Fala yu'minu, wasiamini tena hawa, hata yarau aladhab alalima, mpaka waione adhabu yenye kuumiza. Wakala Musa, akasema Musa, Rabbana, Mola wetu, innaka ataita Firaun, hakika wewe umempa Firauna wa ashrafi, na wale watukufu, min qaumihi, katika watu wake, Min zuhrufi dunya, umewapa mapambo ya dunia, wa barajiha, na starehe zake, zinatan, kama ni mapambo. Wa ataitahum, na umewapa haya, amwala, umewapa mali, fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha ya dunia haya. Falam yashkuruka, basi hawakukushukuru wewe, ala ma ataitahum, juu ya kile ambacho umewapa. Bali istaanu biha, bali kimewasaidia hicho, ala lidhlali an sabilika, kupoteza watu katika njia zako. Rabbana, mola wetu, imhu amwalahum, futilia mbali mali zao, maana kiangamiza. Wamhiku, haziondoe kabisa. Waj'al qulubahum, zifanye nyoyo zao kasia, zisusuae. Fala yu'minu, wasiamini tena, illa isipokuwa hina yushahiduna aladhaba, pale watakaposhuhudia adhabu almujii, yenye kuumiza, hina, katika wakati ambao la yanfa'uhum imanuhum, ambapo haitowafaa tena imani yao. Wakala Musa alayhi salam, akasema Musa rehma na amani juu yake, rabbana, mola wetu, innaka a'taita firauna, hakika wewe umempa Firauna wa ashrafa, na wale watukufu wengine waheshimiwa wengine, min qaumihi, katika watu wake, min zuhrufi dunya, umewapa mapambo ya dunia, wa baharajaha, na starehe zake, zinatan, kama ni mapambo tu. Wa ataitahum amwala, umewapa na mali, fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha ya dunia haya. Falam yashkuruka, sawa eh? Hawakukushukuru. Au vile vile neno baharajaha pia umewapa na maneno. Baharajaha pia ni maneno ambayo ya kumtoa mtu, ya kumvunja moyo. Kwa umewapa mapambo, mali, vile vile umewapa na mineno ambayo ya kuwavunja watu moyo, kuwatoa katika dini. Wataitahum amwalan fi hadhihi hayati dunya, ukawapa na mali katika dunia hii. Falam yashkuruka, pamoja na kuwapa hawakukushukuru, ala ma ataitahum, juu ya kile ulichowapa. Bali istaanu biha, bali kimewasaidia kitu hicho, yani mali hizo, ala lidhlali, zimewasaidia, imekuwa ni msukumo mkubwa kwao, ala lidhlali an sabilika, juu ya kupoteza watu kwenye njia yako. Rabbana mhu amwalahum, mola wetu futilia mbali mali zao, manake angamiza, wamhiku, haziondoe kabisa. Wajal qulubahum, zifanye nyoyo zao kasia, ziwe susuavu. Fala yu'minu, wasiamini tena, illa hina shahadu yushahidun, wasiamini isipokuwa pale ambapo watakuwa wameshuhudia aladhaba almujii, adhabu yenye kuumiza, hina, katika muda ambao huo, la yanfauhum imanuhum, ambayo haitowafaa tena imani zao. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida mbili tatu za aya hizo. Kwanza, athiqatu billahi, kumuamini Allah. Thiqatu billahi, kumuamini Allah, wa binasrihi, na kwa nusra yake, wa tawakkuli, na kumtegemea alaihi. Jambo hili yambaghi an takuna, inatakikana liwe min sifati lmumini alqawi, ndiyo sifa ya muumini mwenye nguvu. Muumini mwenye nguvu, ili uwe na nguvu wewe muumini katika dini yako, basi lazima uwe na sifa thiqatu billah, uwe kwanza umemuamini Allah, wa binasrihi, na pia uamini kwamba Allah ataleta nusra, wa tawakkul alaihi, na kumtegemea yeye, kumtupia kila jambo. Sifa hizi yambaghi an takuna min sifati lmumini alqawi, inatakikana iwe ndiyo sifa za muumini mwenye nguvu, awe na mambo haya. Ili upate nguvu uwe na hivyo vitu. Pili, bayanu ahamiyatu dua, aya zinaonyesha umuhimu wa dua, kuomba. Wa annahu, na kwamba kuomba, min sifati almutawakkilina, kuomba ndiyo sifa miongoni mwa sifa za wenye kumtegemea Allah. Basi wanaomba, sio tena ukae tu kwamba Allah yupo mkaa kimya, unamuomba. Na ndiyo maana Musa anaomba, sawa eh? Na watu wake wameomba, rabbana la tajalna fitnatan lilqaumi dhalimina. Tumeona hizo aya. Tatu, taakidu ahamiyatu sala, aya zinatuonyesha msisitizo na uzito wa sala, kwamba sala na umuhimu wa sala. Taakidu, Kutiliwa msisitizo ahamiyatu sala, umuhimu wa sala, kwamba sala ni kitu muhimu, wa ujubu ikamatuha, na ulazima wa kuisimamisha sala, tena fi kulli risalati samawiya, katika mijumbe yote yaliyokuja kutoka mbinguni, basi walikuwa na ibada ya sala, na sala ilikuwa ni kitu muhimu kwao. Yaani hakuna ujumbe hata moja uliokuja kutoka mbinguni ambao haukuja na sala. Yaani hakuna mtume yoyote aliyoletwa akawa hakupewa ibada ya sala. Na ndiyo hata tunaona hapa kwamba Musa wanayo sala na wanasisitizwa lazima waswali kwa mazingira yote, hata majumbani mwao waswali, lakini jambo la swala ni muhimu sana. Hawakuambiwa kwamba kwa kuwa mnaadhibiwa mnateswa basi itabidi kaeni tumswali. Hata katika hali hiyo lazima mswali. Fi kulli risalatin samawiya, katika ujumbe wote wa mbinguni, wa fi kulli lahwali, tena na katika hali yoyote swala haiondoki, wajibu wake upo tu. Lakini nne, mashru'iyatu dua ala dhalim. Pia aya zimetuonyesha kwamba kuna sheria dua ala. Ile mwanzo ilikuwa ni dua, Hii dua ala, neno daa ikija ala inakuwa ni dua ya kuomba shari, kwa lugha ya Kiswahili sema kuwapiza au kumuombea balaa mtu. Kwa hiyo aya pia zimetuonyeshea mashru'iyati dua ala dhalimi, kuna sheria ya kumuombea maangamizi dhalimu. Ndio hapo Musa aliposema rabbana innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudhillu an sabilika. Hapa sasa anaomba maangamizi, rabbana tumis ala amwalihim washdud ala kul. Haya ni maangamizi, kuombea balaa sasa. Fala yuminu hatta yara aladhab alalim. Hii inaonekana sheria kwamba dhalimu ikiwa kwamba ishafikia, sio kwamba lakini dhalimu tu mtu anaombewa mabalaa, Kwanza anaelekezwa mpaka ikionekanwa huyu tena keshafurutuada hakubali, basi si vibaya, ni sheria kumuomba Allah ampe cha kumpa ambacho kitamfanya yeye ajue na wafuasi wake wajue kwamba da, kumbe kweli sisi tulikuwa twenda siku. Qala, Allah akasema kumjibu Musa na ndugu yake akasema, kad ujibat da'watukuma, mshakubaliwa maombi yenu yale ya kuangamizwa na mali zao na wao kugongwa muhuri wasiamini tena mpaka siku watakapoona adhabu. Kad ujibat da'watukuma, mmekubaliwa, mmejibiwa dua zenu. Kilichobaki na hapa jamani, napata ibra, Imekuja da'watukuma, dua zenu. Kuma maanake wawili, Wakati muombaji alikuwa nani? Musa peke yake. Lakini wameambiwa dua zenu kwa sababu na Haruna alikuwa naye yupo aitikia. Kwa maana watakapoomba dua mtu na wewe ukawa waitikia ile dua, mwafanya pamoja, yote mnaitwa mnaomba. Kwa nasema fastaqima, nyinyi kilichobakia kuweni na msimamo, endeleeni na misimamo yenu, msirudishwe nyuma. Maombi yenu nishayasikia na nishayakubali, yako mezani. Kama ni binadamu anasema yako mezani tayari, yanasubiri utekelezaji tu. Lakini kukubaliwa dua yenu si sababu kwamba nyinyi mrudi nyuma. Fastaqima, kuweni na msimamo, manake endeleeni na misimamo yenu. Wala tattabi'ani sabila alladhina, musifuate taratibu na nyenendo za wale ambao alladhina la ya'lamuna, wasiofahamu kitu, msifuate watakavyo wao. Madhal umeiona haki ni hii, hata kama wenye vyeo vyao hawaitaki, wewe kuwa na msimamo ya haki yako ambayo ni haki, umethibitisha kuwa ni haki, usirejeshwe nyuma, kamatana nayo, usifuate. Wala tattabi'ani, musifuate nyie wawili, sabila alladhina, njia kwa maana ya taratibu, kwa maana ya dini, La ya'lamuna, ya wale wasiofahamu kitu. Msifuate njia zao, nyie piteni zenu hizo hizo ambazo mna uhakika kwa mujibu wa ushahidi kwamba hivi ndivyo Allah atakavyo, hapo hapo. Msirejeshwe nyuma na mateso yao, msirejeshwe nyuma na vitisho vyao, nyinyi kamateni. Ndio kule Allah kasema, tutaona nafikiri tukifika sura Hud, Allah anasema fastakim kama umirta, kuwa na msimamo lakini kama ulivyoamrishwa, usijilete misimamo yako mwenyewe. Kama umirta. Basi ukishaona hivi nimeamrisha, we kuwa na msimamo. Qala, akasema Allah, kad ujibat da'watukuma, mmeshakubaliwa maombi yenu, fastakima, kuweni na msimamo, muendelee na ibada zenu, wala tattabi'ani, wala musifuate sabila taratibu au nyenendo, alladhina la ya'lamuna, za wale wasiojua kitu. Msikae mkasema lakini ndo wao ndio nini watakwenda kukamatwa haiko hivyo. Wao si ndio wenye nguvu bwana, ndio wanatulazimisha si na hivi na hivi, si ndio eh? Sema basi haya ngoja tu. Wewe kuwa na msimamo wako, ila msimamo wako utautafutia utaratibu wa kuutekeleza kwa utaratibu na mazingira ambayo yatakuwa na amani na wewe. Maana usifanye kiupia upia eh? Kwamba kwa kuwa mimi ndio naambiwa nina msimamo maana ndio nende nikakae pale barabarani niswali. Wameambiwa waswali majumbani eh? Kwa hiyo msimamo maana yake ni kufanya ibada yako uliyotakiwa kufanya kwa mazingira yoyote ambayo yatakuwa na usalama na wewe, lakini ibada yako husaki kuiacha. Haiwezekani kuiswali msikitini, utaiswali ndani ya nyumba yako. Ikiwa nyumbani kwako pia haiwezekani, basi utaiswali kwa mazingira sehemu yoyote ambayo itawezekana kufanyika, lakini lazima ufanye, hutakiwi kuacha. Qala Allahu, akasema Allah, kad ajabtu duaakuma, nimeshaitikia dua zenu. Ya Musa wa Harun, ewe Musa na Haruna, dua zenu nimeshaitikia. Ala Firauna, dhidi ya Firauna, wa ashrafi qaumihi, na waheshimiwa wakubwa katika watu wake. Nyinyi fathbita ala dinikuma, thibitini kwenye dini yenu, wala tanharifa anhu, msende kinyume nayo, ila tibai sabili ljuhali, mukaelekea kufuata njia za wajinga. Alladhina, ambao la ya'lamuna tariqa alhaq, ambao hawajui njia ya haki iko wapi, hawa msiwafuate, msije mkafuata kwa kisingizio, lakini ndio wakubwa zetu. Mtume alituambia akasema la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumuasi muumba. Kuna kanuni moja nimeisahau ya kifikihi, lakini inasema hivyo hivyo nayo kwamba twaa kwenye maasi ni jambo ambalo linakataliwa. Twaa kwenye maasi ni jambo ambalo linakataliwa, haikubaliki wewe mtu akuamrisha kufanya maasi ufanye. Labda sasa ifikie wakati ile wa taklifa, kwa maana sasa we ni mukrihi katika hali ya ikrah, pale unafanya. Tuko pamoja? Kwamba labda umeingia mikononi mwao, sasa twakuua au fanya hivi, hapo hakuna budi. Pale wewe unazingatiwa kwamba si nani, huna kosa. Lakini ili huna kosa, iwe ni mukrihi, iwe panaweza kuzaniwa, panaweza kufikiriwa, panaweza kufasiriwa wewe kama ni ala ya yule mlazimishaji, iwe panaweza kuzingatiwa kisheria kwamba kwenye lile wewe unaweza kuzingatiwa kisheria kama ni ala ya yule akuamrishaye, anayekulazimisha. Ikiwa hakuna mazingatio pia hutakiwi kufanya. Nikisema ala sinafahamika?
Kwa mfano, mtu kenda kukata mti, au sio? Kenda kukata mgomba wa watu, lile panga lashtakiwa? Linakosa lile panga, ndio lilofanya, au sio? Ile ni ala, haina makosa. Sasa kwenye ikraha, unapolazimishwa kitu, we unahesabika ni ala, kama lile panga tu, makosa ni yeye. We uko ofisini ukachukua peni ukaongeza sifuri, au sio? Kuna mtu atakiwa ape milioni 1 ukaongeza sifuri ikawa 10, si ndio? Peni inakosa, ni ala, haina kosa, wewe ndio umeilazimisha kufanya vile. Kwa hiyo haina kosa, mwenye kosa yule aliyeishika peni ndio anahesabiwa mkosaji. Sasa ikifikia wakati kama huo, basi ndio unaweza kuruhusika kufanya jambo la maasi, na wewe unakuwa si muasi, mbebaji anakuwa yeye. Lakini kwenye yale mambo ambayo kikawaida yanaingia kisheria kwenye ikrah, si kwamba kila jambo linaingia kwenye ikrah jamani. Maana kuna mwingine hapo anaweza akasema mwanamke kanikamata akanambia lazima nizini, au sio? Au hata mwanamume kakamata bunduki anaambia lazima fanya hapo, halafu hiyo haingii kwenye ikrahi eh? Hapo ukifanya sio wapata dhambi mwenyewe, kwa sababu ikrahi ni mtu anafanya kinyume na nini? Matakwa eh? Mwanamme habakwi kisheria. Mwanamme vipi? Habakwi. Ukienda pale si mpaka uchangamke, sinafahamika kuchangamka, lakini mpaka wachangamka, maanake tayari wafanya kwa kutaka. Kama hutaki huchangamki, sinafahamika. Utaambiwa bwana tutakuua, hata mkinilazimisha utagaragara garagara, pinduka shehe. Umeme vipi? Lakini umeme wawaka, akasema lazimishwa. Wewe ufanya mwenyewe bwana. Ndio akasema mwanamume kisheria hakuna kubakwa kwa nani? Kwa mwanamke ndio kubakwa ipo. Yeye hajalishi ana system au hana system, basi wewe unataka kumlazimisha ita hayupo, si ndio? Tofauti na mwanamume. Mwanamume mpaka wanasema kadhibi ikae vizuri, haijakaa kivizuri kadhib, safari hakuna. Sasa unalazimishwa lazima, maana yake kama kuna ikraha kweli hufanyi, kwa sababu lazima jambo litashindikana tu. Hakuna kitu hata kimoja kitakusababisha wewe kadhibi ije juu mpaka ufanye, ikiwa kweli ni ikraha kweli. Ile hofu ulionayo na kila kitu, we ukikerwa tu kwa nyumbani, siku unaokerwa kichwa kikasema bwana leo siko kwenye mudi, si ndio? Unafanywa vyote, unapepewa, ukafanywaje sijui ukafanywa vipi sijui ukapewa na maji kidogo, ukatengezewa na juisi, ukaletewa na ubwabwa, lakini bado vitu. Na ukiwa sema ah bwana siko kwenye mudi, si ndio? Lakini yeye mwanamke hahitaji mudi, yeye si anaweza kutaka kwenye mudi hayupo, akawa yeye rohoni mwake anasema hebu tena uondoke tu, kama yeye ndo anabakika eh? Sijasema kwamba anabaka na watu wakabake, nieleweke. Maana yake kwenye sheria kubaka yeye ndo ipo kwake, si kwa mwanamume. Kwa hiyo katika yale mambo ambayo kisheria yanakubali ikraha, ukiingia katika ikraha ikawa kweli sharti za ikraha zimetimia, basi ndio unakuwa huna nini, huna kosa. Lakini ikraha ni kwamba huna jinsi. Lakini kwenye kufanya ibada kwamba unkatazwa usiswali msikitini, jinsi ipo, kwani huwezi kuswali nyumbani? Unasema ikraha basi inabidi nikae tu. Ndio maana kuna kanuni moja pia ya kifikihi inasema idha ta'adhara al-asli yusaru ila al-badal, kama sijakosea. Idha ta'adhara al-aslu yusaru ila al-badal, ikishindikana ile asili basi watu watakiwa wende kwenye badala. Huambii basi usifanye tena kwa kuwa asili inshindikana. Unakwenda kwenye nini? Badala. Umeshindwa kupata maji kutia udhu, ndio asili hiyo. Huambii basi usiswali, unakwenda kwenye badala, manake utayamamu. Kwa hiyo na pale imeshindikana asli, mfano kama ni sala imeshindikana kuswali msikitini, basi si huambii kwamba basi kaa tu usiswali.
Yusaru ila albadal, inakwendwa kwenye badala, ndio utapiga nyumbani au popote ambapo pataweza kutekelezeka na amani kwako ikapatikana. Wajawazna bibani Israila, wajawazna bibani Israila albahra, tukawavuusha Waisraeli katika bahari ya Red Sea, pale ambapo walikuwa wanafukuzwa, wamefika pale mbele kuna bahari, hawana pa kwenda, nyuma jamaa anakuja Firauna. Basi Allah anasema wajawazna, tukawavuusha au tukawarahisishia kuvuka pale kwa kule kuamrishwa Nabii Musa apige fimbo yake bahari ikapasuka, wakapita. Wajawazna bibani Israila, tukawavuusha wana wa Israila albahara, katika bahari ya Red Sea. Walipoingia, faatba'ahum Firaunu, akawafuata Firauna. Alipoona bahari impasuliwa, watu wapita, akaona naye njia ndio hiyo hiyo, kaingia na yeye. Sasa ile dua ile waliomba ile ndio sasa inatekelezwa, mmejibiwa dua yenu. Faatba'ahum Firaunu, wakafuatwa Musa na watu wake na Firaun, wa junuduhu, na jeshi lake likawafuata. Baghyan, waliwafuata kwa sababu ya dhulma tu, hawana haki ya kuwafukuza vile walivyokuwa, hawana wa adwa, na kiuadui tu. Basi naam, hata idha adrakahu lgharaqu, mpaka ilipomdiriki Firauna gharaka, gharka, kuzama. Manake Musa walipoingia na hawa nao wakaingia, Musa alipoona wale wanataka kuingia, Musa alitaka kuipiga bahari ili ifunge, kwa sababu kwa akili ya Musa yeye alipoambiwa piga bahari, alipoipiga ikapasuka, kwa akili yake alijua apite yeye, hawa wakija wasipate pa kupita mpaka wakatafute mtumbwi huko, wao washafika mbali. Lakini akaona sasa washapita, bado bahari imekaa kavu, ina maana si ndio itoka kufukuzana tu hii, watapita kufukuzana mpaka saa ngapi kufukuzana huko? Kwa hiyo Musa alipofika katikati akaangalia nyuma na Firauni anataka kuingia, Musa alitaka kuipiga ile bahari ili kule ifumbe asipate kupita. Ndio kule katika sura nyingine Allah anasema, wakamwambia Musa, watrukul bahra rahwa, iache bahari hivyo hivyo, sipige. Innahum jundun mughraqun, hao ni askari leo wanataka kugharikishwa. Basi naam, walipomaliza huku, Musa kamaliza huku kutoka na watu wake, huku kumefunga, hao wako katikati sasa, na mbele kukafunga, jamaa wanawaangalia wanavyopiga chubuo za maji. Basi hata idha adrakahu lgharaqu, mpaka ilipowapata wao gharka, qala Firauna akasema, amantu, nimekubali, nimeamini, annahu, ya kwamba la ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa, isipokuwa alladhi, yule tu ambaye amanat bihi, waliomuamini Banu Israila, wa ana, na mimi, minal muslimina. Leo ile dua inajibiwa. Sasa alisema Musa wasiamini mpaka waone adhabu. Jamaa alipozama piga chubuo moja, ya pili kujajua, sema nimemwamini yule. Si ujita rabbukumul ala. Wewe si ndio uliosema ma alimtu lakum min ilahi ghairi? Tena unaamini vipi? Wajawazna bibani Israila albahra, tukawapitisha au tukawavuusha watoto wa Israila ni wa Yakubu katika bahari. Faatba'ahum Firaunu, wakafuatwa na Firauna wa junuduhu, na jeshi lake, baghyan, kwa jeuri, kwa dhulma, wa adwan, na kiuadui tu. Hatta idha adrakahu algharaqu, mpaka lilipowapata gharka, ilipowapata gharka kuzamishwa. Qala Firauna akasema, amantu, nimeamini, annahu, ya kwamba la ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa alladhi, isipokuwa yule mmoja tu ambaye amanat bihi, waliomuamini huyo Banu Israila, watoto wa Yakubu. Wa ana, na mimi kuanzia leo, minal muslimina, ni katika Waislamu. Allah akamwambia alana, hivi sasa. Firauna sasa hivi ndio unaamini? Alana, hivi sasa, Yote uliyofanya kiburi na jeuri, ulikuwa unajiona una kiburi na nguvu, hivi sasa ndo unaamini. Wakad asaita qablu, na ushaasi sana uko nyuma wewe. Wa kunta minal mufsidina, na ulikuwa mfisadi, umefanya ufisadi mkubwa katika ardhi hii. Toba yako haiwezi kukubalika. Nitachokifanya leo, Allah anamwambia alyauma nunajika bibadanika, leo nitaokoa mwili wako. Alyauma nunajika bibadanika, leo nitaokoa mwili wako tu ambao hauna roho. Na hii kwa mujibu wa riwaya Ibn Abbasi anasema kwamba alipozama wale Waisraeli waliokuwa nao Musa, keshazama bado roho yasema yule bwana si Mungu yule, inawezekana kazamia aje kuzamukia hapa tulipo. Yaani bado imani hawajaamini kwamba atakuwa huyu kazama kweli huyu, hofu bado wanayo. Ndio Allah akasema leo naokoa mwili wako. Aya, Allah akaipa amri bahari imteme, impeleke kwenye jabali. Kweli ikampiga wimbi, ikampeleka kwenye bahari, akakaa kwenye jabali hivi, anaonekana jamaa chali. Wakasema kweli Mungu kafa. La kama hakumzua bado ingebakia kusema yule kazamia, anaonekana sijui kazamiliwa wapi, kwa sababu si waliamini Mungu na anafanya makubwa. Kwa alikitoa kiwiliwili kikakaa juu ya jabali, wakasikia mtisha kwamba da kweli jamaa kamaliza, lakini hawaamini. Inawezekana tapu pia mwingine asiamini uzuri, kwa sababu pengine kapumzika tu, au sio? Akija akinyanyuka pale, shughuli yake hiyo kubwa. Alyauma nunajika, leo nitaokoa bibadanika, kiwiliwili chako. Lengo la kuokoa kiwiliwili chako litakuna, ili kiwe liman khalfaka, kwa wale watakaokuja baada yako wewe, aya iwe ni dalili, wasije kufanya kama ulivyofanya wewe. Watu wafanya hivyo hivyo, kasoro moja tu ndo hawalifanyi, lile la kujita nani? Mungu. Lakini matendo yote aliyofanya Firauna wayafanya duniani, watu wayafanya wenye vyeo vyao, kuadhibu watu, sio wanaadhibu kwa dini zao. Labda kujita Mungu hajatokea tena. Nafikiri mtu kujita nani Mungu sasa hivi taliwe kafiri, kujita Mungu ni shida kidogo. Mitume wajiita. Kwa hiyo leo nao itakula liman khalfaka aya, ili iwe kwa watakaokuja nyuma yako wewe iwe ni dalili. Wa inna kathiran, kwa sababu hakika wengi, minan nasi, katika watu, an ayatina, kutokana na dalili zetu, la ghafiluna, wanaghafilika nazo. Sasa wakikuona watakumbuka kwamba huyu jamaa alijiita Mungu, huyu jamaa alifanya hivi na hivi, mwisho wake imekuwa hivi. Mungu kauliwa na kiumbe chake. Falyauma nunajika bibadanika, leo nitaokoa mwili wako, litakuna, ili kiwe kiwiliwili, liman khalfaka, kwa watakaokuja mbele yako, aya nyuma yako au mbele yako, aya iwe ni dalili. Wa inna kathiran minan nasi, hakika watu wengi, an ayatina, kutokana na dalili zetu, la ghafiluna, wanaghafilika nazo. Aliposema wajawazna bibani Israila, maana yake wayassarna libani Israila, tukarahisisha kuwarahisishia Waisraeli uburu, kuvuka albahara, ile bahari, baada falqihi, baada ya kupasuliwa kwake, hatta jawazuhu, mpaka wakaivuka salimina, wakiwa salama kabisa. Falahiqahum Firaun, wakakutana na Firauna wa junuduhu, na jeshi lao, dhulman, kwa ajili ya dhulma tu, wa adaa na uadui. Hata idha ntabaka alaihi, mpaka ilipowabaniza juu yake albahara, bahari ikawabana pap, ikawabana. Wanalahu lgharku, na akapata ile gharka. Wayaisa minan najati, na alipokata tamaa akajua mimi leo siokoki, sina sitoki hapa. Qala, akasema amantu, nimeamini na mikubali, annahu, ya kwamba la maabuda bihaqi, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, Illa alladhi, isipokuwa yule ambaye amanat bihi, waliomuamini Banu Israil, wana wa Israili. Wa ana, na mimi, minal munkadina, ni miongoni mwa wenye kumkufuru Allah. Ushamkufuru sana. Wasaddu an sabilihi, na ushazuia sana watu kuitekeleza njia yake. Wa kunta minal mufsidina, na ulikuwa wewe ni katika wafisadi. Na ulikuwa mfisadi kwa sababu gani? Bisababi dhalalika, kwa sababu ya upotevu wako, fi nafsika, ambao uko kwako mwenyewe ni mpotovu, wa idhlalika, na kuwapoteza watu, lighairika, wasiokuwa wewe. Falyauma, kwa hiyo leo, nukhrijuka, tutakutoa hapa baharini, ya Firauna, min albahari, kutoka baharini, wanajaaluka, tutakufanya wewe, ala murtafi, tutakuweka ala murtafi mina ardhi, tutakuweka katika sehemu murtafi, sehemu iliyokuwa imenyanyuka katika, yani juu ya mlima jabali, ndio hiyo murtafi min aljabal min alardhi. Kwa nini? Liyatabira bika, ili wapate mazingatio kwako, man yati ba'daka, watakaokuja baada ya wewe. Kwa sababu wa inna kathiran minan nasi, hakika wengi katika binadamu, an hujajina, kutokana na hoja zetu, wa dalailu qudratina, na dalili zinazoonyesha uweza wetu, la ghafiluna, wanaghafilika hizo, wanaona sasa tuna uwezo. La tatafakkaruna fiha, hawatafakari katika hilo. Mtu akishakuwa yeye ana uwezo, ana pengine utawala, ajiona yeye ndio mfanya kila kitu. Kwa tunakuweka hivi ili iwe ni mazingatio kwa wengine. Insha Allah tuwekeni hapo leo, tutakuja kuondokea insha Allah. Walakad bawana bani Israila mubawwa sidqi. Kama kuna swali
Mtume hajakumbana na swala pia hili,
na
Mtume hajakumbana na swala pia hili la kwamba wakati hajaonekana.
wakati hajaonekana kwa enzi za Mtume sallama hawakuleta, kwa sababu hiyo ni kauli ipo kwamba, lakini uhakika wake uko mdogo, lakini inazungumzwa hivyo kwamba baada ya kuwekwa pale kwenye jabali juu, wale wakamuona kwamba mheshimiwa kafariki, yule maji yalimchukua na akazama, na kwa miaka yote akawa yuko baharini. Tunaelewana jamani eh? Sasa kuja mpaka kuzamuliwa tena Firauna ilipita miaka mingi sana, inasemekana. Yaani inasemekana kaja kuzamuliwa baada ya Nabii Muhammad sallama ashaondoka. Tufahamiana? Na hapo nyuma badala ya Nabii Muhammad kuondoka, hapo mbele kidogo, watu waliritadishwa wengi sana, baadhi ya mashehe na watu wengine kupitia aya hii kwamba nyinyi mnasema kitabu hichi ni kitabu cha haki na ni maneno ya Allah, ya Mungu. Mbona kitabu chechi kinasema kwamba Firauna kaokolewa mwili wake? Uko wapi? Tuonyesheni. Hawanao, kwa sababu umezama, uko wapi? Baharini. Kwa hiyo kwa kuwa mwili haupo, waliokuwa na imani dhaifu wakaritadi vya kuritadi. Hii ni kila jamani eh? Mpaka ikatokea kipindi inasemekana hawa makafiri wenzetu makafiri, maana jamani sisi tuna tatizo moja Waislamu, sijui kwa nini hatuna kitu utafiti, kufuatilia kitu kwetu kidogo tuna hilo tatizo. Sasa inasemekana wakatokea watalii wakaenda kutalii katika ile bahari, katika kuogelea ogelea na kuzamia zamia, basi kuna mmoja akaukuta huo mwili, wakati watu washaritadishwa walioritadi, lakini wakalikuta dude tu halina shepu ya mwili, limejaa kule kwetu aita makaukia jamani eh? Sijui kwenu mwahitaji Mamwani na yale kunakuwa na vikomekome fulani hivi vinagandaganda kwenye kitu ambacho kimekaa ndani ya maji ya chumvi siku nyingi. Kwa lile mwili lishakaa na mimwani mwani, lishagandwa gandwa na vile vikomekome vile, yani limekaa kama si binadamu tena, limekaa dude dude tu. Lakini aliyezamia akakuta lile dude likamshangaza, kitu gani hivi? Ikabidi alizamue. Na yasemekana alikuwa ni kafiri. Akalizamua, kulizamua kwenda nalo juu, mbona limekaa kama sura ya mtu mtu hivi? Wakalitia tia dawa kutoa yale mamwani na makaukau yale. Yalipotoka anaona ni binadamu, ni mwili wa binadamu. Tena walipomsafisha vizuri wakakuta kwenye paja lake hii aya imeandikwa, alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Wakajua da, huyu ndio fulani. Na tushawaritadisha sana Waislamu. Wakija wakiuona huu mwili, si hatuna nini tena, hatuna mdomo, wale wote waliotoka watarudi. Kwa hiyo wakaamua kuficha ushahidi. Inasemekana wakachimbua shimo kubwa sana, wakauzika ule mwili. Na kipindi hicho ilikuwa Misri mtawala ni Muislamu. Basi inasemekana walipoufukia siku ya pili ule mwili umezuka juu wenyewe uko juu, na si wenyewe, ni Allah kauleta. Basi watu wakatembea katika tembea tembea, wakakuta mwili, kuna maiti, kuna maiti. Tena unajua mtu akishakufa katika na watu wasiojulikana, usio kabidi serikali iende ikamchukue, kuenda kumchukua, wakaona ile aya kaandikwa, wakasema huyu fulani. Na kwa kuwa kiongozi ni Muislamu, basi ndo akachukua ule mwili akauhifadhi kwenye yale makumbusho, naita pyramid, ndio ukahifadhiwa. Lakini hapo nyuma swali lako kwamba Nabii Muhammad hakupewa maswali haya, kwa kweli mi niseme hilo sijijui, inawezekana hakupewa maswali haya. Nafahamika jamani? Wallahu a'lam. Naam,
Nilikuwa naulizia kwamba Firauni kwa toba yake alikuwa anafanya katika mwisho wa kutoka roho,
sikusikii vizuri.
yaani Firauni alikuwa anafanya toba mwisho wa mauti wake.
Naam,
Naona fikra zangu kwamba mtu ambaye amefanya maasi alafu mwishoni ule mauti unamfikia sasa, ukianza kutubia pale, na maana yoyote toba yake haitaweza kukubaliwa.
ndo maana yake.
Sasa kuna kuungana swali hapo hapo, sababu kuna yule mtu alioua nafsi 99 kafikisha mpaka 100, na yule ulipokuwa na muda wake umekaribia, lakini ndo anafanya ile toba.
Aha.
Hapa vipi kuhusu?
Yule yeye tofauti, hajafanya toba kwenye mauti. Yule kabla ya kufa wala hajapata dalili ya kifo. Yule alio watu 99 Alikaa mwenyewe tu, akili yake ikampelekea dah, nafanya sivyo, wala hajaumwa bado, hajapata kuona kwamba anakufa. Akaona, akapata wasiwasi kwa madhambi ndiyofanya, kweli naweza kukubaliwa? Amtafute shekhe amuulize kwamba nitakubaliwa toba, si kwamba labda keshaona mauti yale. Akamtafuta shekhe, lakini akafahamishwa kwa mtu mfanya ibada tu, yeye na elimu mashariki na magharibi. Akamwambia kuna mtu kaua watu 99, vipi huyu? Asema huyo motoni. Akaambia ngojea, utakwenda wewe kwanza. Akammaliza naye akakamilisha 100, si ndio? Yule bado hajaona kifo. Kutoka pale bado mwenyewe ana hamu ya kufanyaje, ya kutubia, lakini alijua kwamba huyu kanipopolea tu huyu, ajua. Maana saa nyingine mtu azabuza swali akakujibu hata kama huna elimu kajua. Na ndio maana yule jamaa alimuua, alijua kwamba huyu jamaa kanijibu sivyo huyu. Na ndio maana kumaliza pale bado akaenda akatafuta fatwa nyingine, akasema jamani, nataka mnifahamishe, nataka mwana wa chuoni. Alijua yule si mwana wa chuoni. Alipokwenda kwa mwana wa chuoni akawa kaambia toba inakubalika. Bado yeye hajahudhuriwa na mauti yule. Alipoambiwa inakubalika akajitambulisha mtu wenyewe, basi ni mie. Akaambiwa lakini kuna masharti. Masharti gani?
Kwamba lazima uhame kwenye mji wako, kwa sababu yaonekana huo mji unaoishi ni mji ambao kuua inaonekana ni kawaida. Hasa ukisema utubie ukae humo, utasema leo astaghfirullah, jioni waua, kwa sababu mauaji yaonekana kwenye mji ulipo ni jambo la kawaida. Sasa huwezi ukatubia ukiwa hapo. Ili toba yako kubalike, uhame uende mji fulani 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 fulani. Akafunga virago akaondoka zake, anaenda huko. Sasa njiani huko ndio yamemfika nini? Mauti. Tunafahamiana? Sio tena pale kesha kuja malakul mauti, sasa naamini vipi jamani, kwani sina kubalika toba? Basi na hizi ni kesi mbili tofauti. Umenifahamu shekhe wangu? Yule yeye toba yake si pale alipoona mauti, kabla dalili za mauti hajaziona, yeye tayari anatubia. Na kile kitendo cha kuondoka tu kule mjini kwake enda huko mji mwingine, manake tayari alishatubia. Na ndiyo maana pale njiani alipofariki kukawa na ugomvi kati ya malaikatu rahma na malaikatu aladhabi. Yule alikubaliwa toba kwa sababu toba yake haikuwa hiyo. Lakini Firauna mpaka akishapiga chubu ya maji asema amantu, keshaona kwamba hapa sitoki tena mie, eti tena ndio anasema toba hiyo. Shekhe, ni mtihani. Yaani mtu afika pahala mpaka ajua la kufanya sina tena, sina pa kwenda, tupo eh? Ndio sasa anakuja kuomba samaha, basi nisamehe. Huo msamaha si wa kweli, ni kwa sababu kashindwa pa kwenda, keshaona kwamba sina pa kwenda tena, huo haukubaliki. Wallahu a'lam. Na
Aling'atia
tumesoma hapa fa atba'ahu firaunu wa junuduhu, Firauna akamfuata, kuwafuata Musa na jeshi lake likafuata. Hasio Firauna peke yake,
kwamba wakati sio imani, lakini wakasema wakafa hawajaamini.
walikuwa hawajaamini, si hawa wa jeshi la Firauna, wale wa Musa. Wewe unafikiri shekhe mtu keshakutesa sana na kajiita Mungu, halafu sasa unakuta kazama wale ndio walikuwa hawajaamini, wasema huyu hao wenzake hawapo wote, ndio wao ndio hawakuja juu kabisa tena. Allah alimta maksudi kuwaonyesha kwamba huyu jeuri wenu ndio namleta juu. Lile jeshi lote lile shekhe limezama mle, ndio kaburi lao tayari eh? Kwa hiyo waliokuwa kwamba hawakuamini uzuri kwamba kafa sio watu wa Firauna, ni wale watu wa Musa. Kama una kumbukumbu tulipita juzi hapa darasa iliyopita kwamba fama amana li Musa illa dhurriyata. Maana hata wale waliomfuata Musa si kwamba wote wamemwamini Musa, waliomwamini ni vijana wachache, lakini kuna wengine mle wao wamefuata tu kwa sababu ya kuokoka na ile adhabu ya wale. Sasa hawa wao imani hiyo hawana, wajua mzee yule Mungu yule kapiga kachombe, mara hujakuta katuzamukia hapa mbele, na akizamuka hapa shida. Ndio Allah akasema ngoja we nkuzue juu ili wakuone, sasa wahakikishe kwamba we hupo tena. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.